Yeah, hakikisha una like video mtu wangu, no feel free bana, you can share it. Usikuwe mchoyo sana hivyo. So kuna maboys wamechoma shule. Nakumbuka one time nikiwa high school back in 2016. Mimi ni mtu wa juzi bro, unacheki nimezeeka sasa ni juu ya life. Life imenitwanga sana. Alafu pia kuna hold on, hold on. Kamera hii mbona I'm way too light skin in this video bro. How come? Yeah, yes. Na sijaweka effects mtu wangu. Sijui shida ni gani. Sijui mkasema mna mimi napaka cocoa butter siku hizi. Zi zi zi. Eh? All of a sudden nashangaa hata mimi najiuliza maswali mengi. But listen, nakumbuka nikiwa high school back in 2016 tushaifanya vitu kama hizi bro, na ili tu cost sana, tulilipa damages almost 90K damages plus fee because walikuwa wanataka ulipe full fee of the year alafu uongeze na damages. So damages were like 26K plus 90 plus around 60K per year because we are paying, yeah, you are paying around 60K per year. So kuchanganya 26 plus 60, that will be 86, so roughly 90K. So tulipa 90K mtu wangu, 90K for damages. Hapo mzazi anajikuna kichwa, anajikuna kisogo, anajikuna hadi haga bro. 90K bro. Uf, some wazazi wengine hata waliuza ploti, wengine wakauza mifugo. So ili to cost tufike place kama hiyo. So mimi nikiona vijana wengine they burn schools, wanachoma mashule, inakuwa noma. Inakuwa noma bro. Unaelewa? Chonjo chonjo vipi? Poa poa. So inakuwa balaa. Otherwise niko pale restricted. I had to record this video. Niko karibu tu na highway nyuma yangu. So ukisikia kelele za magari, ukisikia na nashinda nikigotea watu, inabidi unaelewa tu. But kuchoma shule hii ni nitasema ni epidemic ama ni ukosefu wa nidhamu. Most definitely ni ukosefu wa nidhamu. Juu hao boys wa Litein wamechoma chuo juu ya ati nasikia wamekoseshwa kuangalia mpira. Just imagine. Just imagine. Yani ni kosa tu kidogo. Mimi niko sure si ati ni juu ya mpira. Ni hao boys wamechoka kukaa kwa shule. Probably walikuwa wanataka waende break. Alafu pia number two inaweza kuwa tu ni disaster era. Nakumbuka back in those years nikiwa high school bro, kulikuwa na period fulani between August to October. Hiyo period hapo shule nyingi sana zilikuwa zinachomwa. Leo rate sasa imepungua. Hata nimeshangaa kuona Litein wamefanya hiyo kitu. So far hizo shughuli za kuchoma chuo cost zimepungua. But hiyo period, hiyo ndio period nyingi sana. Ooh, this video bro, this video yeah, but nita upload tu venye iko, nita upload venye iko. So hii ni disaster era bro. Wengine wana utasema ni utovu wa nidhamu. Mimi naona tu ni period fulani ya vijana kuchoma chuo, wamechoka kukaa shule. But hata kama umechoka kukaa shule, mbona uchome property worth millions bro? Alafu isitoshe nasikia mmeenda hadi na 2M bro. Yeah, you are my new hero. Those boys are my new hero. Yaani mnawachomea alafu pia mnaiba do. Ooh, double trouble. So niko sure kabla mrudi kwa hiyo shule mtaitishwa damages money na probably hamtakosa kuitishwa below 40K. So mzazi ajipange, if you are a Litein boy na unani watch hii video, najua hii video inaenda mbali sana, ni vile nyinyi hamtaki kuclick, ni vile hamtaki kuclick, but mwenye ata watch hii video bro, ajipange tu na around 40 Gs, just roughly 40 Gs, 40 Gs. Just make sure your parent has such kind of money. Alafu pia mbehave bana. Sasa mkichoma chuo alafu mimi bro, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana tukifanya vitu kama hizi like unachoma chuo alafu you know it is going to be difficult for you to move from one school to another bro. Si mambo na doo, najua yeye doo inaweza rahisisha, lakini pia kuna kwengine wanacheki, kwani hii chuo past uliokuwa nini ili hapa mlichoma? Oh, now your conduct is damaged bana. Kabla uingie shule wazazi walimu wanaku hey, hii ni ile lot ya ile shule walichoma. Okay, so wanakuangalia hapo, ukipatikana na kisanga kikiote mwa you are gone, you are gone. But hata hiyo si point. Point yangu ni mbona mchome shule sasa? Surely like mnachoma shule alafu can you just mbona hamwezi strike tu mwambie msiende daro, eh? Hata kama just do it professionally bana. Sasa mkichoma shule worth of hiyo do Ujue bado italalia mzazi wako. So mzazi, imagine na economy yenye iko sahihi, mzazi wako hakuwa amepangia atumie hiyo do. Probably alikuwa okay, hii do nitaenda nianzishe biashara, au hii do nitalipia mtoto wangu a full year, nisahau mambo ya kulipa fee, ni focus na mambo mengine. But right now anakuwa forced a deal na your ass, eh? Anakuwa forced a deal na mambo yako yenye hana mpango. Come on, bro. So vijana tutumie tu akili kidogo bana, tuache kuchoma shule bana. It is getting yeah, sitaki kusema ridiculous, lakini nasema it is boring right now. It's boring maana kila nakumbuka that time we were paying damages money every year, bro. Just imagine every year kuna dorm inachoma every year. So every year kuna renovations, every year kuna do inatoka kwa mfuko wa mzazi, kando na fees, kando na pocket money. So every year kuna matenda zinapewa every year. Every year kuna reputation ya shule inachomeka au inashuka. Hadi kwenye natoka ukisikika umeenda shule fulani unajua, "Ah, he is not going anywhere. Huyu jamaa haendi pahali," because hiyo shule ni watu wa kuchoma tu, ni watu hawasikii. So sasa hii Litein kama ni kitu wamefanya for couple of years, bas reputation yao it is done, it is damaged. Watu wenye wako karibu na Litein ambao usiende shule, enda shule nyingine. But hata hiyo si issue. Issue ni vijana tuta grow up lini bana, tuta grow up lini? Tutashinda tukifanya hizi vitu hadi lini? Hmm? Tutashinda tukifanya hizi vitu hadi lini? Alafu pia ugundue hii ni laana inakufuata mtu wangu. Watu wenye walichoma shule ukiwacheki hapa nje bro, they are just although sisi wote tuna struggle hapa nje, but unacheki wako na nuksi tu kibao. Juu mzazi fulani alilia akitoa hiyo do, mtoto fulani alilia juu property zake zilikuwa damaged. Mwalimu fulani alilaani hicho kisa. So unaona hizo zote zinakufuata wewe mtu mmoja. Yeah, you just have to believe in spiritual stuff. Nilikuwa siamini vitu kama hizi, but nowadays bro, ni real bana. Kuna spiritual world na real world, na hizo ni vitu two different. Vitu unafanya kwa real life zina affect your spiritual life. No wonder unapata kuna vitu zingine hazi succeed, unashindwa kwani nilirogwa nini? Au hukurogwa, umejiroga mwenyewe mtu wangu, umejiroga mwenyewe, especially watu wenye una deal nao, vitu zenye wanafanya na daily basis, roho yako mwenyewe, you see. So wao watu wenye wameona create hizi damages, na sio kwa shule peke yake, hata huku nje, jueni hizo ni nuksi zinawafuata. So vijana, to grow up bana, to grow up, just be a man mtu wangu, man up. Kama hujui ku man up, ingia internet, ingia YouTube ucheki video za ku man up. You're going to get some good game. Kama mzazi wako ameshindwa kufundisha mtu wangu, utafundishwa na ulimwengu, na ulimwengu ni noma. I'm telling you. Nilikuwa kama wewe, sikuwa naamini mtu wangu, but right now bro, yeah, as you can see I'm growing up. Si mwenye nilikuwa najua before. Right now nime grow up mtu wangu, I think better. So vijana wa shule, najua mko adolescent stage, mnajisikia sana, hamwezi ambiwa shit. Najua ni stage hiyo, ni stage, but ukiketi pahali ama after some few years mtarealize huu ni ufala tulikuwa tunafanya. Hii ni ufala. Yeah, so to grow up, man, to grow up youths, to grow up. To grow up.